Kwa hiyo faida nzuri, utaanza kupata mavuno mazuri baada ya miaka miwili hivi mitatu, mitano,
Mitano, unasema sasa mitano hapa sasa kweli inaweza shamba likajitegemea lenyewe.
miaka 5
Ila hapo mwanzoni kuna uongezeko unaenda inapanda, ikifika miaka 10 sasa pale tunasema stable yield, yani sasa uongezeji wake sio ile sharp sana.
grafu inapanda.
Na ndio maana sasa nasema unapoanzisha shamba jipya la korosho hakikisha unapanda na zao lingine.
Ni miaka mingapi mizuri kwa mkulima wa korosho kupata mazao?
Ndio nataka nifafanue pale. Hili nalo ni swali ambalo naulizwa sana mara kwa mara.
Ehe.
Ile tuliyopanda bado haijafa. Kwa sema itakufa lini sijui. Na tuliyopanda miaka 59 kwa mfano 1958 iko Nachingwea. Mpaka leo iko mizima na inazaa.
50
1958 iko Nachingwea mpaka leo inazaa.
na Chingwea mpaka leo inazaa.
Itakufa lini sijui. Sasa ikifa tunasema kwamba ukipanda itakufa miaka kadhaa. Sasa kushuka uzalishaji pale Naliendele kuna mti ulipanda mwaka 1970. Mwaka jana ulitoa kilo 70 na zaidi ya 70, 79.
9, 79,
Mche mmoja, mti mmoja
Mti mmoja.
mti mmoja.
kilo 79.
Mwaka huu, yes, mwaka huu nategemea utapata kilo 90.
90.
Sasa kwa nini uko vile? Kwanza ilikuwa ni mbegu bora, lakini tunaitunza.
Naitunza kwa kupulizia dawa.
Kwa hiyo hata miti hii miti kisha kuwa mkubwa, unachotakiwa sikuendelee kama ilivyo kahawa. Unafika mahala umeshakomaa ule mti inabidi una prune, unaanza tena upya. Kuna watu wanasema mikorosho hii ya kisasa kama hii inazaa miaka 3, 4, 5 halafu haizai tena. Si kweli.
Kama hata minazi huwa wanasema.
Si kweli. Sababu ni kwamba kwanza ina uwezo kukua haraka sana. Alafu inajaa mapema kano ile nani zake kano yake ile. Sasa kutokana na lile wakulima kwa bahati mbaya wanafurahia ule uzaaji, anaona endelee kuzaa. Anaona sala kupruni. Ili shamba limepandwa miaka 94.
94.
Mpaka leo bado mikorosho inazaa. Na itashuka lini kuzaa hatujui, kwa sababu bado haijashuka kuzaa.
Kwa hiyo ni zao ambalo tuseme korosho ni zao ambalo unapanda wewe baba, unapanda wewe mama, unatumia wewe baba, wewe mama, unatumia mtoto, unatumia mjukuu, anatumia kitukuu, na vitukuu wanza wakaishi na wakafa wakaacha shamba.
Na mtoto na mjukuu unakufa unacha shamba. Wana wakaacha shamba
Kwa hiyo ni zao ambalo korosho ni zao ambalo linadumu miaka mingi.
mingi
Cha msingi ni kuendelea kulitunza. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi korosho inatakiwa tuanze kufundisha ubora wa korosho na umuhimu wa korosho tangu mtoto akiwa mdogo.
tangu mtoto mdogo.
Tangu mtoto mdogo ajue korosho, kwa sababu atakuwa nayo korosho, itamlea yeye, itamsomesha yeye na mpaka na watoto wake na vizazi na vizazi.
Yes. Na watoto wake. Yes. Na kuna watu ile ya kuhoji kwamba itakufa lini. Mimi huwa napenda kuchukua mifano ambayo inafana watu kuelewa. Sisi kwenye sayansi tunasema mkorosho na mwembe huko familia moja.
Aha.
Na ndio maana tukiangalia yote maua inatoka kwenye ncha. Hata mwembe. Kahawa unakuta inatoa pembeni humu. Huku mwishoni inatoa humu, inatoa humu, humu, humu.
Kahawa inatoka humu humu.
Mkorosho mwembe unatoka mwishoni. Sasa huwa napenda kuuliza wale wa Bagamoyo, hivi ile miembe iliyopandwa Waarabu miaka ile itakufa mwaka gani? Majibu hawana. Nenda Tabora, kuna mikorosho miembe pale iko si miaka gani ile pale.
Pale kwetu mimi nimezaliwa pale kwetu Tabora pale Igalula na Goweko, nina mikorosho mimi nimezaliwa nimeikuta na mpaka sasa hivi ipo
Yes. Ipo.
na inatoa korosho.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa kwa sababu ya hii teknolojia imeongezeka, ndo nasema ala, kumbe hii mikorosho, maana sisi kwa tunachezea tu tukawa tujui, lakini sasa hivi kupitia ninyi Naliendele korosho imeweza kutambulika.
Ni kutunza. Yeah.
Sasa hivi hata kwetu Tabora sasa tunasema kumbe korosho ni kweli ni dhahabu ya kijani.
Ni dhahabu kijani.
Na sasa tunasema sasa tu badala ya kutegemea tu tumbaku, sasa tunaanza kwenda na kwenye
Kwenye korosho.
korosho. Kwa hiyo maana yangu ilikuwa ni nini ulivyosema kwamba inaishi muda mrefu.
Mrefu.
Nimeikuta mpaka sasa na mimi nazeeka, lakini yenyewe bado iko kijana.
Sawa kabisa. Na ndio maana hata mtu angekuuliza, mheshimiwa, mikorosho ile ikuta itakufa lini? Utasema jibu sina. You don't itakufa lini.
Aha.
Ni mti wenye faida kiuchumi. Kwa mfano, uchukue sasa huu mti kama huu hapa, mkorosho. Nenda kule nyumbani kwangu Mbinga kule Matengo kule milimani umpandie hii. Atasema hii ni mti tu.
Sema amezoea nani kahawa.
Hakuna economic value kwake. Na ile Tabora unakuta walikuwa watunza sababu gani? Ilikuwa haina economic value.
Tunajua tumbaku.
Tumbaku hawajali kama ni zao, lakini ukifika mara kuitunza watasema hii sasa ni zao.
Sasa hivi naenda.
Na ukiitunza sasa ile mikorosho iko Tabora ile iko Nyasa kule itakuwa sasa ni zao kwa sababu lina uchumi ndani yake.